Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujuza taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia hivi punde mezani kwetu. Lakini pia ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu umeigusa alama kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajiunganisha na familia hii kubwa sana ya Zoomer Online TV. Lakini nikushukuru zaidi pia wewe ambaye unaendelea kuweka komenti yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nazisoma komenti za wadau wetu mbalimbali na kuzifanyia kazi au kuyafanyia kazi maoni yao ambayo wamekuwa wakiyatuma mara kwa mara. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati sana, hakikisha unabonyeza kitufe hicho cha subscribe alafu unaigusa alama ya kengele. Lengo la kugusa alama ya kengele ni kuhakikisha kwamba na unajiunganisha na familia hii kubwa, lakini unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote za msingi mara tu ambapo zinatufikia. Leo niko na taarifa kubwa sana kuhusiana na kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Oliveira. Utakwenda kufahamu ni kitu gani ambacho kimemkuta na klabu ya Simba imeamua rasmi sasa kudhibitisha jambo hilo. Niko na taarifa hiyo kubwa sana hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa niweze kukujuza taarifa hii kwa undani zaidi bila kupoteza wakati, kwa sababu ni taarifa ambayo imenifikia hivi punde na mimi nikaona ni vyema basi niweze kukusogezea wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV ili uendelee kuhabarika na Zoomer Online TV. Basi ni kwamba siku za hivi usoni klabu ya Wekundu wa Msimbazi imezua taharuki kubwa baada ya kuwa na makocha wengi zaidi ama kuwa na makocha zaidi ya wanne, kwa maana ya makocha watano, akiwemo pia kocha wa magolkipa. Hali hii ilishangaza kidogo baadhi ya mashabiki pamoja na wapenzi wa soka nchini Tanzania ama wapenzi wanaofuatilia ligi kuu nchini Tanzania, na wengi kujiuliza ni kwa nini klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi imeamua kuwa na makocha watano ili hali haikuwahi kutokea hivyo kipindi cha awali. Ni kwamba kocha mkuu Oliveira Robert ndiye ambaye amehesabiwa kama kocha mkuu wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia akaletewa msaidizi ambaye ni kocha Ounani Sela, ambaye inaelezwa kwamba ni pendekezo la kocha Oliveira kwamba anamhitaji kocha huyo ili aweze kufanya naye kazi. Lakini pia kuna kocha msaidizi mwingine ambaye ni Juma Mgunda ambaye anaonekana kuwa na msimu mzuri ama kuwa na wakati mzuri na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, jambo ambalo lilishawafanya baadhi ya wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kumkubali, lakini pia kumwamini kwa 100% kutokana na mechi zake ambazo amekuwa akifanya vizuri, mara nyingi akishinda na akipoteza mara chache, huku akiwa na sare pia ambazo ni chache. Lakini pia Suleiman Matola ameendelea kuhesabika kama kocha msaidizi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, huku Zakaria akihesabika kama kocha wa magolkipa, alafu Kevin Mandla yeye akihesabiwa kama kocha wa viungo. Kwa sasa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imeonekana kuwa na makocha sita, ama tunaweza kusema benchi la ufundi hili likiwa na makocha sita, akiwemo kocha mkuu, lakini wakiwemo makocha wasaidizi watatu, huku akiwemo kocha wa magolikipa pamoja na kocha wa viungo. Sasa habari kubwa ambayo imenifikia hivi punde ni kwamba kocha wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ameamua kidogo ni habari ya kushtua, lakini ni vyema nawe pia mtazamaji ukapata kuifahamu. Ni kwamba kocha mkuu wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Brazili Robertinho Oliveira ni kwamba usiku wa kuamkia leo ameamua rasmi kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuelekea nchini kwao Brazili. Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuzungumza na kufunguka kuhusiana na kuondoka kwa kocha huyu, huku baadhi ya wadau mbalimbali wakieleza kwamba huenda kocha huyu asirejee tena, huku wengine wakieleza kwamba kocha huyu amekwenda kwenye ishu za kifamilia na atarudi. Lakini kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi tulipozungumza nao waliweza kufunguka sababu zilizomfanya kocha huyo kuondoka kambini, lakini pia kuondoka nchini Tanzania na kuelekea pale nchini Brazil. Ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwanza imekiri kwamba kocha huyo ameweza kuondoka na ameondoka usiku wa kuamkia leo, kwa maana ni jana. Aliweza kuondoka kwa sababu ambazo wameweza kuziainisha ama wameweza kuzitaja. Sababu iliyomfanya kocha huyo kuweza kuondoka nchini kubwa iliyoelezwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni kuhusiana na ishu nzima za yeye kuhitaji kuonana na familia yake, kwa maana ya kuweka mambo sawa na familia yake pale nchini Brazili. Lakini sababu kubwa pia ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuainisha ama kuisema ni kwamba kocha huyo Robertinho Oliveira kutokea pale Brazili ni kwamba ameondoka nchini kwa sababu hati yake ya kusafiria imeweza kumalizika muda wake na hakuna hata karatasi moja ambayo imeweza kusalia. Na ikumbukwe hivi karibuni basi kocha huyo atatakiwa kuanza kusafiri na timu kwenda kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Hivyo atapita kwenye nchi mbalimbali. Sasa kama hati ya kusafiria imeweza kumalizika kidogo itamletea changamoto, na wakati ambapo atakuwa amekwisha kutulia na timu alafu aanze kushughulikia hati ya kusafiria, basi inaweza ikawa ni changamoto kwake, lakini pia ikawa changamoto kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo sababu kubwa ambayo imemfanya kocha huyo kuweza kuondoka ni kuhakikisha kwamba anashughulikia hati yake ya kusafiria ambayo inaelezwa imebaki karatasi moja tu, ambayo hiyo akienda nchi moja amemaliza, ina maana atashindwa kusafiri na timu pale ambapo itakuwa inaenda kwenye mataifa mbalimbali kushiriki michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika. Lakini kumbukwe pia amefanya hivyo kwa sababu katika nchi yetu hakuna ubalozi wa Brazil. Kwa hiyo Robertinho amekwenda kwao kufuatilia pasipoti ili kupata mpya, na ataanza kuitumia kwenye safari ya kwenda nchini Guinea kwa ajili ya michuano ya mabingwa wa Afrika dhidi ya Horoya. Yes, hivyo ndivyo ambavyo imeelezwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mengine yote ambayo unayasikia mtazamaji wa Zoomer Online TV ni miemko, ndivyo ambavyo wameweza kusema, wadau wengine wakisema kwamba kocha ndo ameondoka hivyo, wengine wakisema kwamba atarejea, huku wengine wakidoubt kwamba ni lini atapata muda wa kuweza kukaa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kutengeneza mfumo ambao tayari amekwisha kuanza, mfumo ambao haumtambui Clatous Chota Chama ambapo wadau wengi wamelaani, naweza kusema hivyo, ama wameonyesha makasiriko pale ambapo Chama aliweza kutolewa kwenye mchezo, ingawa kocha Juma Mgunda aliweza kusawazisha jambo hilo na kusema kwamba mpaka Chama anaingia uwanjani kuweza kucheza, na pale ambapo aliweza kutoa asisti ya goli moja, basi alikuwa anaumwa ama alikuwa mgonjwa na alikuwa anasumbuliwa na mafua. Lakini pia Ahmed Ali ameshazungumza ishu ya Clatous Chota Chama na kwamba leo ni rasmi atakuwa kambini na wachezaji wenzie kwa ajili ya kujinoa na mchezo ambao unafuata dhidi ya Coastal Union ambao utapigwa pale jijini Dar es Salaam. Nikushukuru sana wewe mwana Zoomer Online TV ambaye umechagua kituo hichi bora sana. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele na umejiunganisha na familia kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe alafu unagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Lakini wewe ambaye umeweka comment, ni kushukuru sana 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 sana, na nitakuwa nasoma comment yako moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema kabisa na nikutakie mafanikio mazuri kabisa. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV, usiache na usichoke.